Mapema hii leo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amehoji utaratibu uliotumiwa na serikali kuwasimamisha kazi walimu wawili wa Tunduma baada ya wanafunzi wao kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakicheza shuleni wimbo wa HONEY wa msanii Zuchu. Sakata hilo limeingia bungeni mapema leo baada ya kipindi cha maswali na majibu ambapo uliombwa mwongozo.
Ni tamko la serikali au hatua iliyochukuliwa dhidi ya walimu wawili Tunduma baada ya kupiga mziki kwenye eneo la shule na watoto wadogo kutumbuiza nyimbo ambazo zilikuwa hazina maudhui ya kujifunza shuleni.
Hili ni swala la kinidhamu, na kama mtu amechukuliwa hatua kinyume na taratibu, kwa mfano hakuhusika moja kwa moja, kuna fursa ya kukata rufaa. Sisi tulitoa wito kwa mkurugenzi ambaye ndio mamlaka yake ya nidhamu pale achukue hatua. Sasa kama walikuwa hawako shuleni, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuchukua hatua.
Sasa Mheshimiwa Waziri, hatua za kinidhamu zina pande mbili. Huyo aliyekosea ana haki ya kusikilizwa. Amesimamishwa kabla hajasikilizwa ama utaratibu ukoje?
Na wale wanajua kabisa mamlaka ya nidhamu, kama unachukuliwa hatua za kinidhamu, kuna taratibu za kukata rufaa na kwa haki kabisa na kusikilizwa. Kwa sisi tulitoa wito kwa wakuu wa shule ile, kwa sababu tukio lenyewe lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10 na kulikuwa na muda mrefu umeshapita. Na natoa wito kwa mkurugenzi, kama kweli hawakuwepo shuleni na walikuwa hawana taarifa kilichotokea pale shuleni, wana haki ya kukata rufaa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika. Nadhani ndio utaratibu mzuri sana kushughulikia masuala kama haya.
Sawa. Sasa lile la kupigwa, nadhani hoja ya mheshimiwa hili limeshaeleweka nadhani waheshimiwa wabunge. Kama walimu hawakuwepo shuleni na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla, basi iwarejeshe kwenye nafasi zao. Ndio maana yake. Na kama walikuwepo, basi mamlaka iendelee na utaratibu wake. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapo, kama nimemwelewa vizuri, kwa sababu hauwezi kuwasimamisha afu ukataka wakate rufaa ndo wajieleze kwamba hatukuwepo. Ilipaswa hizo hatua zichukuliwe kabla.
Azam TV, burudani kwa wote.